Crazy Rocket now available on PMBet.
Baleke Chama, ndivyo ambavyo mwana Lunyas, mwana Simba Sports Club, mnyama huyu kweli kweli, maana mpaka amefikia hatua ya kuweka majina ya wachezaji. Hii inamaanisha ni upendo uliopitiliza. Mambo vipi?
Mambo fresh na kama kawaida.
Poa. Fresh?
Niko fresh na mzuka mwingi sana.
Bwana, huku nyekundu huku nyeupe.
Msimbazi damu inamaanisha.
Damu damu.
Damu damu.
Ungo una maana gani kwanza?
Ungo huu una siri kubwa sana. Baada ya mechi Au usione.
Ndani una kitu. Ndani hamna kitu.
Hamna kitu usione, usione.
Masiala bwana.
Usione. Hii nakwambia hii ina maana yake. Ila mechi kisha utaniambia.
Maana gani?
Hii tulia, hii mvua haiwezi kuisha bila ungo. Ungo ukipotea na mvua inaisha.
Haya, kwani maana yake nikichungulia na mvua iendelee?
Mvua iendelee. Kwa hiyo tulia, mvua ikiendelea.
Tuibie siri basi.
Sikuibii siri, ngoja mpira uishe.
Unatabiri ungo au utabiri?
Ungo una maana kubwa sana. Unaitwa mkulu mvua. Mkulu mvua, unajua mkulu mvua?
Maana yake nini?
Maana yake ni mkubwa wa mvua.
Ungo umetoka Morogoro. Simba leo umekuja na matumaini kweli.
Tumetoka Morogoro, tumekuja Dar es Salaam kwa Mkapa kushuhudia timu yetu. Sisi tunajiamini na timu yetu, umeona? Ndio maana ukiangalia hata uwanjani hapa sisi tuko wengi kuliko hata timu hata wapinzani, umeona? Wapinzani wenyewe wanahanya, umeona? Sisi tuna timu bora, tuna kocha bora, tunajiamini, tunapata matokeo muda wote. Umeona?
Kocha bora Unasikia kocha wao lakini.
na timu bora. Kocha wao si kashafungwa, kocha wetu hajawahi kufungwa, nani bora? Kocha bora ambaye hajawahi kufungwa. Ndio maana hata kwenye tunzo ya TFF kachukua kocha wetu sababu hajawahi kufungwa na kafanya vizuri.
Mchezaji wao kachukua nao, kwa hiyo ataendelea kuchukua.
Hawezi kuendelea kuchukua, wewe kaenda kachukua tu. Baada ya hapo nadhani kuna wachezaji wetu pale, kuna Chama pale, kuna Fili sasa hivi anaanza kupewa namba. Hawezi, lazima utawala utabadilika. Chama, Fili pale, kuna Kibu pale, kuna Baleke.
Mgeni rasmi huyo.
Mgeni rasmi Kibu Deni. Wewe pale ndio mimi naamini kuna mwezi ujao atachukua mchezaji bora.
Kwa namna ambavyo unamtazama mtani, ni wapi ambapo unadhani leo hii atawasumbua?
Mtani mimi sioni hata kunisumbua. Mimi najua mtani namkamata sehemu moja tu kwa Aziz Ki. Kisha mkamata kwa Aziz Ki. Pacome ana madhara. Hii mpira mnaangalia kila siku. Aziz Ki ndio mwenye madhara ile. Umeona? Lakini Pacome ana madhara, Aziz Ki ndio mwenye madhara. Mimi namkamata Aziz Ki tu leo. Mechi imeisha. Ana madhara, mtani asumbui. Mimi namkamata hivi kaka kwangu naondoka naye. Max asumbui. Mimi Aziz Ki nielewe Kiswahili, Aziz Ki. Unaona Aziz Ki ndio mchezaji ambaye mimi ananisumbua kwenye akili yangu. Lakini yule nishamjua dawa yake ni nani, tushamkabidhi mtu. Huyo mtu leo hachezi mpira, kazi yake kutembea na Aziz Ki. Anamweka mfukoni.
Hayupo kabisa uwanjani.
Yaani wewe mpira tuambia mpira achana na mpira, wewe kazi yako Aziz Ki tu, tumemkabidhi. Imeisha shughuli.
Aziz Ki amekabidhiwa.
Kakabidhiwa na mtu huyu mmoja tu. Simtaji, umeona? Nadhani kwa yeye Simba sisi tuna maplayer wengi. Hata useme si umloge nani hauwezi, sababu kila mtu anacheza. Wewe unashangaa leo unamloga Kibu, Kibu anaanzia benchi. Unamwanzia yani unamloga Baleke, Baleke anaanzia benchi. Yaani sisi wote nakufunga.
Tupangie first 11 yako.
Kama kawaida yetu niko Alisalimu.
Kwa Aishi Manula sasa mshamsahau.
Aishi Manula sorry amsahau, ila Aishi Manula ana matatizo. Umeona? Ana majeraha kidogo, umeona? Hayuko fiti. Akirudi anaendelea na Tanzania 1. Umeona? Ila pia tunamweka Alisalimu, tunakuja Kapombe, Shabalala, Inonga, Chemaloni. Sawa bwana. Tunakuja pale nani Kanuti, tunakuja pale nani Ngongoma. Tunakuja huku tunamweka Kibu Dennis, huku tunamweka Saido. Hapa Chama, pale Baleke, tumemaliza kazi.
Mtani unamwambia nini dakika kwa masaa machache aliyosalia?
Mtani mimi naambia masaa leo chache yaliyobaki atumie vizuri kwenye kula msosi, kunywa maji nini ili atengeneze kidogo mwili. Maana kunakoelekea huko hamna kula wala nini. Ni mateso tupu kweli kuanzia muda.
Lakini umeona ameingia kwenye tuzo bora za klabu bora barani Afrika.
Kaingia, nimempongeza, kafanya vizuri, lakini mimi nataka nimuonyeshe tuzo iliyoingia wewe haikustahili, ni stahili niingie mimi.
Kwa zile hazistahili.
Haistahili yeye, ila kaoni wa huruma kwa sababu amerialia sana Super Cup hajacheza, umeona? Kwa hiyo nao kwa sababu nao kafu ni binadamu ana huruma, wakamuonea huruma akamweka kidogo, umeona? Tukamwambia haina haja awekeni, ila msimu unaokuja sisi tunatamba wenyewe. Kwa hiyo leo nataka nimuonyeshe mtani kwamba wewe usijastahili, mimi ndio nistahili kuingia kwenye tunzo zile. Leo namkanda hapa, namkanda na namweka pembeni, anatulia.
Bana, shukrani sana.
Asante sana.
Poa poa.
Poa.